Kuna picha mbili hapa wanapenda kuzisema. Kuna picha ya kwanza ni vitani, kuna picha ya pili ni nyumbani. Picha ya vitani, watu wanagombana na hakuna mtu wa kuwasaidia. Anatoka Mfilistini Goliati, anaenda anatukana majeshi ya Israeli, Sauli, wanakaa wanajificha. Maandiko yanatuambia kwa siku 40 walikuwa wanatoka asubuhi na jioni, wanaenda wanakula dozi ya matusi, kisha wanarudi. Wanakula dozi ya matusi, wanarudi. Wanakula dozi ya matusi, wanarudi. 40 good days. Hebu angalia. Siku 40 mnatukanwa, mnaenda mnalala. Kesho tena asubuhi mnaamka, mnaenda mnatukanwa, mnarudi. Muda haupo wa kuyafanya hayo. Lakini tunatoka hapo tunakwenda nyumbani. Picha inatuhamisha tena, naenda kwa nyumbani kwa mzee Yese, ambako mzee Yese alikuwa amekaa kule, anakaa kijana kanaitwa Daudi, kako pale nikachunga kondoo. Lakini mpaka kwenye wakati huu tayari Mungu alikuwa amekawekea mafuta ya kuwa kafalme, wakati kalikuwa bado ni just an ambassador kama kwa level ya kanisa yetu. Sasa nini ambacho nahitaji tukifahamu hapa? Daudi ameface uzoefu wa kukataliwa na familia yake. Kwa namna gani? Wakati Mungu amemtuma nabii aende akaweke mafuta kwenye nyumba ya Yese, baba yake na Daudi akaambiwa lete watoto wako, maana Mungu amejipatia mfalme hapa. Mzee Yese akaleta watoto wake wote, wakapita. Akaanza wale wakubwa kina Eliabu, kina nani waliokuwa wanajeshi, wakapita. Wanapoenda Nabii Samueli anachukua pembe ya mafuta aende kuweka, tunafahamu hicho kisa. Mungu anakataa. Anapoangalia anasema huyu ana misuli mikubwa na kadhalika. Mungu anasema no, Mungu angalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwisho wa siku wakaisha wote. Walipoishwa wote, mzee Yese anaulizwa, mzee, watoto wameisha? Mzee akasema wameisha, maana ndio hao waliowaleta. Akaulizwa, mzee, watoto wako wameisha? Ndipo anasema kuna kingine huwa kinachunga kondoo. Nadhani sasa utapata picha ya nyumbani kwao na Daudi alikuwaje. Kwa hiyo hakuwa kwenye idadi ya watoto, alikuwa ni wale by the way. Lakini ndimo Mungu alimokuwa ameficha maagano na uwezo wa ushindi wa vita hii. Na akiwa huko huko kwenye kondoo ndiko Mungu akampatia ukaribu na yeye ili aweze kufaa kuwa kiongozi wa kiroho na wa kitaifa, wa kisiasa. Kwa lugha ya leo, aliandaliwa kwenye kuchunga kondoo na katika hali ya kutokuthaminiwa na kutambuliwa nyumbani kwao. Huku ndiko Daudi alikochukua ushuhuda alioenda nao kwa Goliati na kumwambia, Mungu aliyeniokoa na vinywa vya simba na dubu ndiye atakayeniokoa dhidi yako, wewe Mfilistini usiyetahiriwa. Siji hivi hivi, ninakuja kwa jina la huyu aliyenitoa kule. Ninazungumzia nguvu ya ushuhuda wa changamoto katika hali ngumu hata ya kutokutambuliwa. Saa zingine Mungu anakupitisha mahali ambapo sio kwamba umetenda dhambi, sio kwamba una makosa, sio kwamba umekosea, sio kwamba hataki kukujibu maombi, ila kuna mahali anajua ukifika, confidence, kujiamini kwako, utafanya reference kwenye mahali alikokuchomoa, na utaiweka mahali pale, utafanya application na utavuka kwenda kwenye destiny ambayo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila bonde la uvuli wa mauti linamaanisha wewe kuingia kufa. Daudi anasema katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe u pamoja, gongo yako na fimbo yako vitanifariji. Alipopita katika bonde la uvuli wa mauti, naam, anasema sikuogopa mabaya. Vitu viwili hapa viende vizuri.
Anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini kuna mabaya yanatokea katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo huenda ili bonde la kifo lisitishe, ila yanayokatisha tamaa ni mabaya tunayokutana nayo wakati tunapitishwa katika bonde la uvuli wa mauti. Na Daudi anasema hivi, gongo yako na fimbo yako ndivyo vilinifariji. Kuna saa nilitumia gongo kutembelea, fimbo kutembelea, lakini kuna saa Mungu huapply viboko na shida na changamoto ili tupite. Hujanielewa vizuri. Wakati Israeli wanatoka Misri kwenye changamoto, kwenye bonde la uvuli wa mauti, wanakutana na mabaya. Mabaya gani? Farao anakuja, lakini lengo la Farao halikuwa kuwaua wana wa Israeli, maana hawakuweza. Kwa nini? Nina sababu mbili. Moja, katikati ya Israeli kuna Mungu. Mbili, Mungu alisema nitawafikisha salama. Kwa hiyo Mungu akisema tutafika, tutafika, na akikaa katikati tutafika. Kazi ya jeshi la Farao ni nini? Sikilizeni, usiogope. Yaani hata kama utageuka unaona jeshi linakuja, Israeli wakatetemeka, wakawa wanasema, hey, Musa umetuleta hapa tufe. Nao hamkuletwa hapa kufa. Na ninakutia moyo jioni ya leo, Mungu hakukuweka hapo ili ufe. Haleluya. Mungu hajakuleta umbali wote wa maisha alafu akuache hapo. Kuna mahali mnaenda. Yaani kuna mahali mnaenda. Hajakutoa kote kule ili mwende. Huwa anawaambia hivi, walipoambiwa wakapige kambi wana wa Israeli, ukisoma ile Kutoka sura ya 14, wanaambiwa nendeni mkapige kambi katika eneo linaitwa Pi-Hahirothi kuikabili Baal-Sefoni pembeni ya Migdoli. Haya maeneo matatu ni maeneo ya kiufundi. Ile eneo linaitwa Baal-Sefoni, Pi-Hahirothi lilikuwa ni sehemu yenye jangwa lenye mchanga. Kwa hiyo kutembea pale ilikuwa ni kazi, hamwezi kutembea. Hiyo unayoisikia Migdoli, wanayoambiwa pembeni ya Migdoli, kwa hiyo huku mlima, huku pembeni kuna Migdoli ilikuwa ni ngome, ni ngome ya ulinzi. Hello, asante. Hii Migdoli ilikuwa ni ngome ya miungu ya ulinzi ya Wamisri, ndio maana iliwekwa kwenye mipaka. Kwa hiyo Israeli wako kwenye changamoto physically, kwamba kimwili sasa kwenye michanga hawawezi kutembea kwa haraka, lakini wako kwenye ngome ya miungu ya Wamisri. Kwa hiyo wakifanya kule ibada za Wamisri haiwezekani. Na hii unaisikia Baali Sefoni, ilikuwa tawaeleza hiyo siku nyingine. Kwa hiyo walikuwa kwenye three impossibilities za kuto kufanikiwa kwa namna yoyote kibinadamu, lakini na kadhalika. Kwa hiyo Musa hakukuwa na makaburi kule. Kwa nini? Walielewa miungu ya Kimisri vizuri inavyofanya, walielewa jeshi. Alafu wanaona kivumbi cha jeshi linakuja njiani, hawawezi kwenda huko, kuna miungu yao. Utaniuliza kazi ya hili kwa nini? Kazi yake ilikuwa ni moja tu. Wakati Israeli walipoambiwa sasa, muujiza wa kupasua bahari huwa haufanyiki kwenye michanga, songeni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mnapigia kelele Pi-Hahirothi, mnapigia kelele kwenye michanga, chapa mwendo. Kitu ambacho Mungu angetamani kuwaambia watu wake leo, sio toeni sana zaka na sadaka. Yaani ujumbe ambao Yesu angeshuka leo akawaambia kanisa lake, sio toa zaka na sadaka sana, sio waisha na shule ya Sabato, sio sijui nunua lesoni. Angewaambia songa mbele, chapa mwendo. Wanaongea chapa mwendo. Bwana asifiwe. Wanafanya hivi, kata mwendo. Katika kutembea miujiza inafanyikiaga huko mbele. Muujiza wa kupasua bahari hauwezi ukafanyika kwenye michanga. Never. Huwezi ukaipasua bahari kwenye michanga. Muujiza wa kupasuka bahari uko pale. Na hivyo wakatembea hivyo hivyo. Baada ya Mungu kuona hawa hawawezi kutembea.
Hamna aliyeambiwa why. Ni kila mmoja alikuwa anataka kuwa wa kwanza mbele. Saa zingine Mungu ataruhusu majeshi ya Farao yaonekane nyuma yetu ili tuwai, maana tunakaa mdomo. Hakuna mzee aliyebaki nyuma. Niliwaambia hii story, wanaambia tulikuwa na bibi yetu mahali fulani, tumeenda kumtembelea rafiki yangu. Usukumani kule fisi ni wengi, ni kama tu fisi. Bahati nzuri, sijui ni mbaya ni nzuri, akawa anakuja uelekeo wa pale tulipo. Watu pale nyumbani kwa kuna bibi wa miaka kama 90 na kitu, walikuwa wanamuweka ndani jioni, asubuhi wanamtoa nje kuota jua, hawezi kutembea. Yaani tulipo bibi anaitikia tayari nimo, hamna anayependa kufa, na miaka yake 90, na alikuwa ameshaanza kugawa baraka, lakini fisi ilipokuja ni wa kwanza kuingia wapi? Sometimes Mungu anaruhusu majeshi ya Farao yaonekane yanatukimbiza ili tuongeze mwendo. Yaani hapo ukusikia kakwekuru kakinanili, mimi ni mzee, amna Farao, mama Farao mguu okoa roho. Hivi ndivyo Mungu anavyoact. Kuna saa naona kabisa huyu sasa hivi alitakiwa awe mahali fulani, ila ni mjuaji, anataka kuongea, anakaa mdomo, lesoni lesoni wapendwa, nini? Lesoni. Yaani kwa kweli Mungu asaidie. Kuna familia nimesuluhisha mgogoro juzi, lesoni, yule baba ni mbishi jamani. Lesoni. Na hivi siku hizi zimeletwa za robo mbili. Usiombe ukute mkaka wa Kisabato, nataka nijikite. Najikita siku ya Jumatatu. Alafu dada eti na wewe ndio uchukue huyo awe kichwa cha familia. Niliwaambia labda awe kichwa cha somo au cha chaja. Hamna kitu hapo. Amekaa anajikita siku ya Jumatatu. Hayuko ukifika hapo siku ya ni mwalimu ni mchangiaji wa damu na kikosi. Mimi siko mbali sana na mchangiaji aliyepita. Hasa kama huko mbali si ukae. Siko mbali sana. Saa zingine ujuaji wetu ndio maana Mungu anaturuhusu Farao aje, fukuza huyu. Sapu inakukalia kwenye kisogo hapa. Utaenda tu kusoma. Utawahi. Una adabu kabisa. Sababu huyu bila hizi haendi. Na kadhalika. Hii ndio sababu ya Mungu. Na lile jeshi lilipomaliza kazi yake, walipomaliza kuvuka, wakafia mle mle. Yaani nyie Mungu ni fundi. Unaona kabisa kuna saa unaenda kama unaenda kupoteza kabisa mtihani, sifanyi kabisa, sifanyi. Unafanya. Ningewapa mimi story zetu wakati tunasoma University of Arusha, mambo yalikuwa mengi. Kuna nilikuwa nadaiwa kipindi, nilikuwa nadaiwa 700,000. Nikaenda pale, yule mama yule alikuwa Mfilipino, ajui Kiswahili. Na Kiingereza chetu ni kimoja tu cha kufika pale, I want permit for exam. Umemaliza. Anapiga pale Kifilipino, madeni yako. Yes, that is my permit. That is my permit. I want exam. Unadaiwa wewe, hatuwezi, angalau punguza, ukifikisha tumeruhusu wapewe ambao wanadaiwa chini ya 100,000. Nikaenda nikapiga mramba, Mungu chagua moja. Nafanya mtihani sifanyi. Utajua we mwenyewe. Nikaondoka. Nikaenda nikakaa, walipomaliza kuingia nikarudi kwenye permit yangu. Mungu akaniambia nenda kachukue permit yako. Nikafika pale nikamwambia madam permit, na ananijua ni wale wasumbufu wa kulipa. Sema you permit. Akachukua akaangalia akaona nadaiwa 70,000. Yaani ilifichwa 01 pale. Na nani mimi sielewi. Nikachukua permit nikaenda kufanya mtihani. Na kwa mimi Mungu alikonitoa, bila hayo matukio nisingekuwa mtu wa maombi leo. Yaani mimi niliamini katika maombi nikiwa chuo. Kwa hiyo Mungu asingenikimbiza namna hiyo, na wakunisaidia walikuwepo.
Ila hela zote Mungu asema huyu ngoja afukuzwe kwanza na financial crisis zimkimbize na kadhalika, maana litakuwa lizembe lizembe, litaona mambo yanatokea, atawaambia nini washiriki, atawaambia nini sasa maombi yakoje, atawaambiaje? And I'm telling you, mimi niliwaambiaga Mungu, siku Mungu ukinifanya nikatoboa kwenye hii hali. Nye nilikuwa nafyeka, mimi nasoma kwa kufyeka, kwa saa unalipwa shilingi 500. Ndio tulikuwa tunasoma unafyeka kwa saa unalipwa 500, hiyo ndio unabalansia ili kusudi uingie kwenye karo. Ukitoka hapo unaenda tena kufyeka kwenye nyumba za walimu na kupalilia mashamba upate hela ya kula. Ukitoka hapo umenyooka. Kija ukamwambia Mungu anatenda na alinitendea kweli. Kwa hiyo kuna siku nilizoa moyoni nikasema, Mungu, siku ukinitoa hapa nikasimama na mimi pale, nitawaambia ni wewe. And guess what? I'm here and I'm telling you, it's him. Ni yeye. Kwa hiyo kuna saa usiogope. Na hapa ule mfano wa Shadrach, Meshach na Abednego, ule moto ulikuwa hauna kazi ya kuwaunguza wao, walitupwa. Sikiliza, haya maneno yanatajwa, ila wahubiri wengi huwa tunayaskipu. Anasema wakafungwa, wakafungwa, wakatupwa hali wamefungwa. Limerudiwa karibu mara 4, wamefungwa, wamefungwa. Walipoingia mle, zilizoteketea ni kamba, sio wao. Moto ulikuwa una kazi yake ya kuwatia adabu walioko nje na kukomaza imani za hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna saa Mungu anaruhusu haya mambo yaingie ili kututengeneza. And let me tell you, guess what? Mahali ambapo Mungu anakutengenezea hapafanani kabisa na mahali ambapo Mungu amekuandalia. Hapajawahi kufanana. Daudi anaandaliwa kuwa mfalme kwenye kuchunga kondoo, na akiwa huko ndipo zaburi nyingi alikozitunga, ndipo ukaribu wake mwingi na Mungu ulikokuwa. Na kwambia hivi, kama hautaamua kutengenezwa sasa hivi, kuna mahali vita inaendelea, kuna mahali Goliathi anamtukana Mungu, na wewe uko hapa unalala, haujali, hauombi, unapuuzia. You will never fit. You will never fit. Maana atatafuna maono ya kufanikisha mahali fulani ambapo hakuna mtu hii duniani anayeweza kufanya. Hayupo na hatatokea kama wewe, isipokuwa tu ni hivi. Naomba nikuumize roho. Ni hivi, wakati wana Israeli wanazunguka miaka 40 jangwani, Mungu alikuwa amewaahidi nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Katika ile miaka 40 waliokuwa wanazunguka jangwani, Kanaani, maziwa na asali yalikuwa yanaliwa na wapagani. Wapagani ndio walikuwa wanayala. Na leo ndivyo ilivyo. Wapagani wako kule Kanaani ya maziwa na asali, wanaendelea kutafuna. Sisi tunaendelea kuzunguka jangwani na kutokuamini kwetu. Tunaendelea kuzunguka na kutokuamini kwetu. Hatutaki kuamini, hatutaki kukubali, hatutaki kufuata, hatutaki kukaa. Mungu atufundishe shule. Tutaendelea kukaa hivi hivi na kusikitisha. Naomba nikukatishe tamaa. Kuishi, kujenga, kunenepa haimaanishi kwamba umeyaweza maisha. Hata nyoka alilaaniwa, alilaaniwa na Mungu mwenyewe nyoka, lakini ananenepa, anaishi na wanazaliana. Ila yako makusudi ambayo Mungu aliyakusudia na hayawezi kutimia. Nisikilizeni, Mungu ili jua analitoa kwa wema na wabaya, mvua inanyesha kwa wema na mabaya, kwa wema na mabaya, ila liko kusudi ambalo hilo kusudi, that purpose, hiyo potentiality yako ikikaa kwenye purpose, ikakutana na power ya Mungu, hamna mtu amewahi kufanya hicho kitu duniani. Hayupo. Hayupo. Hayupo aliyewahi kufanya. Yaani kusudi la Mungu ukijipata ukakaa ukafit, ndilo lilikuwa la Daudi. Kusudi la Mungu lilikuwa Daudi akae kwenye ufalme. Hilo ndio lilikuwa kusudi, that was the purpose. Ndani ya Daudi kulikuwa kuna potential. Lini Daudi atakutana na nguvu ya Mungu ili activate hii potential kwenye position aliyopo? Ni Daudi alipokwenda vitani, aliposikia Goliathi anatukana, the boy was tired to action. Akaamshwa, potential ikakutana, spirit yake ikaamka, uwezo ukaamka, na alipoenda kabla hajautumia akasema, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Potential and power wonders.
Sio kwamba uwezi, sio kwamba hujui, ni vile hujui kilichoko ndani yako. Ndio maana shetani anang'ang'ana na wewe. Ninawaambia hivi, kataeni roho za uoga. Uoga umekuwa ngome kwenye vichwa vya vijana wengi na umeficha potential kubwa. Hofu imekuwa ngome kwenye maisha ya vijana wengi, na hawawezi kudai ahadi za Mungu kwenye maisha yao. Hawawezi, maana wanaogopa, wanahofu, hawajui, wamekuwa short sighted, wanaona hapa tu na kadhalika. Wamesahau, wamedanganywa kama Samsoni alivyodanganywa na Delila ya kwamba raha ya muda mfupi anaweza. No, thank you. Kristo mwenyewe alikataa raha ya muda mfupi, alikataa ofa ya shetani, akamwambia nipigie goti nitakupa mili yote. Akamwambia we mpuuzi, kaa kushoto. Until potential yako itakutana na watu sahihi wa kuactivate na mahali sahihi. Sasa inategemea siku ambapo potential yako inafika mahali ambapo inatakiwa itumike. Haiwezi kuactivated kama ulishaiua. Ilifika saa Samsoni anatakiwa apigane, lakini potential yake ameshaiua, haipo tena. Uwezo aliowekewa ndani, anaambiwa Wafilisti wanakuja, anaamka anajinyosha, nothing. Huu uwezo uliowekwa ndani yako ni uwezo wa kimungu. Nisikilizeni, kuna wapumbavu wako huko nje wanahubiri eti watu wanaibiwa nyota. Hakuna wizi wa nyota. Potential gifts ni kitu cha kimungu kimewekwa ndani yako na shetani hawezi kukitoa. Anachofanya, anaweka vikwazo ndani yako ili ile potential isiact, isifanye kazi. Usipomkemea utaendelea kuwa ordinary. Tutaona sisi ni watu wa kawaida na wengine ndio wanaweza kufanya vitu vizuri. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa, hata unaosikia si Freemason na nini, wana mambo ya kawaida mno. Ndio maana kabla hujaingia kule, kwa sababu wanajua ni vitu vya kawaida, wanakuwekea vitisho na viapo ili usitoke, maana utaona sasa ilikuwa ni hivi tu. Ndio maana unaingia kwa mikataba, fanya hivi na vitisho, ila ni vitu vya kawaida, ni uwezo ambao uko ndani yako. Sema wamesoma, wanajua namna ya kuactivate, namna ya kukutia moyo, namna ya kuambia fanya hivi. Wanakutengenezea mazingira ya kuwa hamna mtu aliyeko kule ambaye ni mtu muoga. Hamna mtu aliyeko kule ambaye hataki kutake risk, hayupo. Wote wanataka, yani wanasukuma, wanaenda, wametengenezewa hivyo vitu ambavyo ungekaa vizuri. Nisikilizeni niwaambie jambo linalosikitisha. Linalosikitisha ni kwamba kuna watu itafika siku ya wao kupelekwa kwenye eneo la vita kama Daudi, ila wameshamalizwa. Hawana tena ile potential kama Samsoni. Samsoni amka, Wafilisti wanakuja, hakuna tena. Samsoni anakaa gerezani, anasubiri nywele zote, anadhani nywele ndio zilikuwa potential yake, kumbe ile ilikuwa ni ishara tu. Sikilizeni niwaambie, tunaposema njoo kwenye maombi, nenda kanisani, omba sana, soma Biblia, sio kwamba hivyo vitu ndio vinakupa potential. Potential amekupa Mungu, na unapovipuuzia ndivyo unavyoendelea kuiua. Na hiyo potential ni ya kwako until utai unveil, until utai unleash, utaiachia na kuiacha ifanye kazi bila kuifunika. Hakuna kitu kama hicho. Niwaambieni ukweli, Mungu na wewe ni shahidi. Kuna saa ukiwa kitandani mwako, ukiwa peke yako, uko bafuni mwenyewe unaoga, kuna vitu unaviwaza ni vikubwa, halafu baadaye vinakuwa kama vinapotea. Huyo ni Mungu anakuonyesha potential zako, ila kwa vile haujafundishwa kusikiliza na kuyaona maono hayo, hujui na unapotezea, unadhani ni ndoto za mchana. Hey man, come on. Ni Mungu anarudia. Huwa nawaambia kuna watu mko hapa, saa zingine umekaa peke yako, kuna aina fulani ya maisha huwa yanajirudia. Unakaa ni mchana, uko kwenye maono, sio ndoto. Unakuwa umeangalia tu mahali fulani, unawaza aina fulani ya maisha kanajirudia. Mungu anakuambia nendeni kamuulizeni Samueli. Mara ya kwanza anaitwa Samueli, anaenda kwa baba yake. Mara ya pili, mara ya tatu, mwisho mzee akamwambia, sikiliza kijana, utakaposikia hiyo sema nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Ni vile tuko bize na liturujia, tuko bize na mambo yasiyo na maana, tuko bize kukazia mambo ya ovyo, ila hatutaki kuambizana ukweli. Ukweli ni kwamba ndani yako kuna potential, na ndiyo maana shetani hajaacha kukuwinda. Hauna la maana wewe la kumpa shetani, hauna cha msingi ambacho shetani kinamfanya akufuate. Cha msingi ulichonacho ni hiyo potential iliyoko ndani yake. He knows how potential operate. Anajua hizo potential zinavyofanya kazi. Amekaa miaka na miaka, amekaa na watu mamia na maelfu, magenius wenye uwezo kama wa kwako. Anajua wanavyozaliwa, anajua wanavyokuwa. Ndio maana anaanza na wewe mapema, to the point ambayo anajua this is the very weakest point. Alafu naona unamwachia, anaimaliza.
Anaiua. Na unaamini nakufa, haifi. Huwa nawaambia hivi, hujawahi kuona mlevi kalewa chakali lakini anachapa sauti ya tatu? Hiyo itoshe kukwambia hiyo potential bado imo. Bado imo. Maana aliyeiweka ni Mungu. Shetani haibi nyota. Nisikilizeni jioni ya leo, haujaibiwa nyota. Wewe umekuwa compacted, umerundikiwa mambo yakifunika hiyo potential. Nyota yako iko pale pale. As long as wewe unaona haya maono, kuna saa unafikiri vitu fulani, nyota yako ipo. Kuna kanuni nasema unavyofikiri ndivyo ulivyo, eh? Na uwezi ukawa zaidi ya unavyofikiri. Never. Na ni ukweli. Yaani namna unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo wewe tunayekuona hapa ni tafsiri zilizoko kwenye ubongo wako. Ukituambia hapa maneno tunaweza tukakuelewa, ila ukiyaweka hayo maneno kwenye utendaji tunakuamini. Nisikilize vizuri. Ukiongea maneno tunaweza tukakuelewa, ila hayo maneno ukiyaweka kwenye utendaji tunaweza tukaamini. Hayo maono yaliyoko ndani yako kwa sababu ni ya kimungu, na ndani yako kuna element za kimungu. Maana mtu ameumbwa yuko tatu, kuna body, soul and mind. Ndani yako una part ya kimungu. Nasikilizeni niwaambie, yaani Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu anisaidie kuliweka hili. Hii dunia yote mnayoiona zilikuwa ni preoccupied ideas kwenye akili ya Mungu. Yote haya mnayoyaona yalikuwa ndani. Kwa hiyo Mungu akatoka, let there be light, let there be what, let there be what, vikawa, vikawa, vikawa. Na huo uwezo amepewa kila mwanadamu, maana tumeumbwa kwa mfano wake. We have got the power to create. We have got the power to make it happen. We have got the power not to give up. We have got the power, every kind of power. Na shetani kwa kujua hilo ndio maana anatuletea haya matatizo, ili atufunike funike, atutenganishe na source of power ili twende. Kwa hiyo maisha yetu ni kama mtu anachukua sufuria analiweka kwenye jiko la gesi pasipo kuwasha, hautaivisha chochote. Kazi ya shetani ni kuzima ile switch, full stop. Kwa hiyo utachukua sufuria utaweka pale, utasubiri miaka 10 hauoni chochote, unaenda kulalamika wameniharibia. Lakini ukikaa miguuni pa Kristo na kutengeneza mahusiano naye, Roho wake Mtakatifu ataignite, atawasha moto na chochote utakachoweka kitafanikiwa. Ndio yale mafungo anasema lolote atakalolifanya litafanikiwa, lakini kuna nguvu inayofanya lifanikiwe kwa jina la Yesu. Daudi anafika pale, moto unawaka. Kijana mwaminifu aliyejitunza na maagano yake tangu akiwa porini, stress ya kukataliwa nyumbani kwao haijamtawala. Anapofika pale anasema, ni nani wewe anayetukana hapa? Nani wewe anayetukana hapa? Maana amefika kwenye eneo lake. Nani anayetukana hapa? Mpaka na watu wanashangaa, huyu dogo vipi? Anasema huyo ni Goliati, na mfalme amesema atakayemuua atamfanyia. Anasema nipelekeni kwa mfalme, hapa ni mahali pangu. Akakutana na kaka zake ambao wanamjua tangu, anasema we dogo unafanya nini hapa? Akasema hey, is there not a cause? Hallelujah. Akaambia hey, nimekosea nini? Wewe si ni mtoto nakujua wewe ni mkorofi. Hasa hawa ndugu zake nikaa najiuliza, hawajui huyu ni mfalme ametiwa mafuta amekuja kwenye vita yake. Hebu tuachane na hayo. Daudi anapelekwa kwa mfalme, mfalme anamwangalia Daudi. Hapa kuna wafalme wawili wanazungumza, mfalme aliyeferi asiye na maono na mfalme ambaye Mungu anamuinua. Wanazungumza. Mmoja anamwambia wewe ndio unaenda, unaitwa nani? Naitwa Daudi Yese. Unatoka wapi? Bethlehem. Baba yako nani? Yese. Unaenda kupigana na yule jamaa? Naenda. Chukua hapa, vaa, naenda kapigana naye. Nikajiuliza kama haya mavazi yalikuwa yanafaa kupigania, mbona Sauli hakuvaa aende nayo? Kataa kupewa pewa. Halo? Kataa kufanya nini? Kupewa pewa. Kwenye vya kupewa wengi wamemalizwa. Kwenye vya kupewa wengi wamefanywa mataira. Kwenye vya kupewa vimikono kila saa. Sikilizeni, nyinyi hamuone hata mfano wa rais wa nchi hii, anampaka kila mtu limkono. Si una saa anafanya hivi, hana akili. Kila mtu Nimewapa kodi hiyo.
Ni mnatakiwa mtoe sadaka ya mtumishi. Hivi tumeelewana hata kidogo? Tumeelewana? Sikiliza, kabla hujaingia mahali popote, tawafundisha kitu kinaitwa territorial stronghold. Ngome za ki, yani kuna mahali kabla hujaingia omba kwanza. Mimi niko hivyo. Hata kanisa ni kabla sijaingia nikikanyaga tu pale mlangoni na padai. Alafu tukiingia humo tutajuana. Wenzako wanaingia kwenye vyumba vya mitihani wameshakula vitu na kadhalika, wamefanya namna, wameingia na mambo yao humo, wewe unaingiza hilo kopo. Tanguliza tu hilo komwe humo. Unashangaa umefika umesoma yanayeyuka yote, afu pembeni yako hapa anacharaza. Na ulihudhuria kwenye maombi ya mitihani. Wewe ni wapole lakini uelevu, si ndio Biblia imesema hivyo? Wajifunze, hizo ni kodi za hii dunia na watu wanaishi. Unafanya biashara, wenzako unafanya nao biashara, unajua wana slogan gani? Wanashinda kwenye mapoli huko, wanachinja mambuzi si 400, anafanya nini? Anachinja, anatoa makafara, anakaa huko usiku kucha, anafugwa huko miezi 8, unaona amepotea mjini. Alafu akirudi unataka uwezane naye. Na maombi yako ya kuja hapa kwenye lesoni, tutangulizie ombi la kufungua lesoni, umemaliza. Na yale ya kuja kushindania hapa mbele kwa kutaja nukuu nyingi za Biblia, ulisema, ulisema. Wenzako kakaa kule, ameaminishwa vitu fulani, anakuja na ujasiri, ameaminishwa we ni simba, nenda kafakamie kitu chochote, anakuja ananyoosha. Kwani hamuwaoni watu walioko hapo wamefanyiwa maagano, biashara zao hazijawahi kushuka? Tukija hapa tunapeana liturujia za uongo na ukweli. Jamani, njooni, lesoni imeenda imerudi. Tunatakiwa tufanye ibada za kukutana na Mungu, tuambizane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zama zimepita. Tunatakiwa tukae tufanye ibada za kukutana na Mungu. Tumepigwa gap pakubwa. Nasikizeni niwaambie. Hivi mnajua hao watu saa zingine Mungu hawajibu kwa sababu ya usahihi, anawajibu kwa sababu ya jitihada yao. Au amsome kile kisa cha yule jamaa aliyekuja anagongewa na mama yule, anamgongea, anamgongea, anamgongea. Usiku ni tajiri, anagongewa na mama maskini amepata mgeni. Anasema huyu bwana kwa sababu ya kelele akasema ngoja nimpe ili aniondolee kelele, lakini amepata hajapata. Wanapewa na wanaishi, lakini saa zingine kuna kanuni ziko, formula to natural laws wanaziishi na wanatoboa. Nyie mko busy na lesoni ya robo hizi. Endeleeni. Kijikita sana kwenye pambano kuu, ukitoka hapo upate pointi ya kwenda kubishania kwenye kijiwe. Endelea. Unafika pale, Baba kwa jina la Yesu, amina. Unakaa kwenye duka lako na lesoni. Mwenzako akifika anaingia mle ndani, anashika mambo yake, anafanya hivi, wateja wote wanaenda pale. Ukija hapa kanisani umenuna, natoa zaka lakini sibarikiwi. Si kawaida yao kununa. Kwani kitabu kinasemaje kwenye Mwanzo? Baada ya Kaini kukataliwa, si ndio sura ikakunjamana? Siku zote, yani ndio hivyo. Mungu anamwambia mbona uso wako umekunjamana? Ukitenda vyema si utapata kibali? Ndio maana tumenunia na Mungu wetu tumemnunia, tunampa yale majibu matatu, ndio, hapana na nini? Nasubiri. Sijui ni kutoka ngapi hiyo? Mtanitafutia. Hamna Mungu wa hivyo. Mungu anayo majibu, mnajua mliko okota huo unanili. Hatuambizani ukweli. Tukija kwenye ibada mnataka liturujia. No, tunakoenda tunataka tuonane na Mungu. Tuambizane ukweli. Ndio maana tulianza na somo lile, vita yetu si juu ya damu na nini. Sasa mnatung'ang'aniza sisi kwenye damu na nyama. No, sisi tunapigana na falme wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tusipoambizana huu ukweli, utashangaa hiyo masturbation utaiacha. Huwezi kuiacha rafiki yangu. Kama ni shambulio la karakta yako, utapambana, utafanya hivi. Lakini kama ni shambulio la karakta na potentiality yako, utaacha. My friend, sikiliza. Yaani shetani akishajua zinaa itakuzima, atakufanyia kila namna usitoke hapo. Ataipamba iwe tamu, atakufanya uwe ndisamu, atakupa na kadhalika. Wewe ndio atakutengenezea as long as anakuhold potential yako isije ikaleta madhara kwake, ataipendezesha, atakupa mida, atakupa fursa, ili mradi tu anakuhold hapo. Yuko radhi shetani kuruhusu ufanye lolote, ila as long as anafaidika kwa kuto potential yako kutokufanya kazi, he's always okay. Yuko okay.
Yaani kama sijui ni nini ni hivyo na kadhalika, ni masturbation, anajua kwa hii nitakuhold hapa for the future, kwa muda wote atakuhold hapo. Kama anajua ni kitu fulani, ni kiburi hiki, kwa kiburi na kujinua, kuto kujishusha, dharau hii naweza nikamkamatia hapa. Rafiki, ataipamba dharau yako, atakupa magari ili tu dharau yako iwepo. Utafanya biashara zitafanikiwa, utafanya nini, ili mradi tu kiburi chako kinaifunika ile potential. Atawekeza kwa namna yoyote ili akupate. Nakwambia hivi, hakuna mtu muni kama Ibilisi. Atawekeza kwa lolote ili mradi anaipata potential. Ataweka kwa kama ni msururu wa wadada atawapanga. Utajiona wewe ndio wanakufuata na kadhalika, tena warembo wa maana. Kama ni vijana watakufuata, watakutumia pesa na kadhalika. Yani as long as anajua atafanya potential yako itulie, utaona umefanikiwa, utaona biashara zako zinaenda, na utajiona ni mtu uliyefanikiwa sana, uliyetoboa. Ukitaka kujenga unajenga, na usijue potential yako imefukiwa. Hataruhusu, hawezi kuruhusu. Na wale ambao watawashindwa wanang'ang'ana kuwa waaminifu, ndio hawa anawaletea mifumo ya maisha magumu, anawabana, anaweka kwenye mibano na kadhalika, anawekea uzibe na ukinzani, resistance kwenye maisha, ili wawe yani katika kule kukosa kwao na kupungukiwa kwao wasalimu amri, aone kabisa hawezi kufanya chochote. Lakini let me tell you, Daudi anapoingia kwa mfalme, mfalme anamwambia vaa haya. Hey man, akayavaa, akasema haya mimi siwezi kwenda. Kataa mavazi ya mfalme. Kataa, sio kila uzoefu. Kama haya mavazi yangekuwa anajua kupigana vita, si ungeyavaa we Sauli ukapigane? Mbona yako humo na unayanga, si ukapigane kama haya ndio analeta ushindi? Kataa, sio uzoefu wa kila ndoa ni wa kwako. Kama ungekuwa una msaada, mbona tunawaona na wao wa mumu? Sio kila uzoefu ni wa kwako. Napenda kale kawimbo wanakaimba voice kwamba maisha ni kama hesabu na kila swali lina jibu lake. Kwenye pepa ni moja, lakini namba ni tofauti. Ukiangalizia namba imekula kwako. Na kila mtu ana maswali yake kwenye mtihani wa maisha. Ukiangalizia tu, kuna watu hapa wameaminishwa maisha ni 1 2 3 na wameamini hivyo. Kumbe ameaminishwa vitu vya mtu mwingine. Yaani mtu amechukua tu maisha yake akamprojektia, anatembea na hayo mpaka leo. Ameaminishwa hivyo na yuko hivyo. Kwetu sisi Bwana hautakiwi kuna nini, ukigusa tu, na ni mshiriki, ni Mwadventista, ni Mkristo, yuko hapa na anaamini katika hayo kwamba kwao waliambiwa wasifanye hivi, kwao waliambiwa, ameyabeba hayo, amevaa mavazi ya mfalme, kayavaa. Daudi akasema, mzee, akayamwaga chini. Hii inanifundisha kwamba God likes our simplicity. Mungu anapenda tulivyo simple. Yaani asubiri siku ukiwa na mkoti kama Wandegea na tai eti ndio akukubali. No, hivyo hivyo ulivyo simple. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapenda huo usimple, yaani ulivyo hivyo, hahitaji mengi mengi. Jamani, tunaelewana hata kidogo? Hayo mengi mengi unayataka wewe. Najaribiwa kusema huenda hayo mengi mengi ya kutaka uwe kamili ikawa ni sauti ya Ibilisi. Najaribiwa kusema. Maana yeye alitupenda tukiingali wenye dhambi. Sasa huu ukamilifu tunaotafuta, Mungu atusaidie. Daudi akatupa mavazi, kaenda akachukua mawe yake, tia kwenye mfuko, chapa Goliati. Na wewe Daudi, wewe unanifanya mimi ni mbwa, unanijia na mawe. Sema ni mbwa, subiri. Chukua, zungusha, piga chini. Na ndipo mwisho unaona Wafilisti waliwaambia tukubaliane, nipeni mtu tupigane, tukiwashinda mnakuwa watumwa wetu, nyinyi mkishinda tunakuwa watumwa wenu. Biblia inasemaje baada ya Wafilisti, baada ya Goliati kupigwa, walibaki kuwa watumwa mbio. Na hii vita tukipata siku nyingine nitawaambia ilikuwa inasimama kuwakilisha nini. Ndio maana Daudi anapoingia haendi yeye, anasema mimi, wewe unakuja, tumekubaliana hii vita ni ya uwakilishi, nikishinda na wewe tunakuja. Sikiliza, mimi siji, ninakuja kwa jina la huyo ambaye yeye baadaye atashinda, wengi wataingia mbinguni. Alipoenda na hilo jina, Goliati akapigwa. Tafsiri yake nini? Kwa nini Wafilisti wanakimbia? Hamna ahadi ambayo shetani amewahi kuiahidi ni ya ukweli, zote ni za uongo. Niambie ipi amefanya?
Kwa hiyo usije ukatuambia hapa nyota yangu imechukuliwa. Ni kwamba umekubali. Umekubali masturbation ya kupelekesha. Nilishawafundisha nikawaambia hapa hamna masturbation unayoweza kufanya bila kuzungukwa na mapepo. Ni lazima yakuzunguke kwanza ndio ufanye. Na Mungu wetu atusaidie. Nasikia mwito ni sauti yako, tusimame. Nikasafiwe kwa damu ya kwa.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.